Nyuma yangu ni msafara wa aliyekuwa rais wa miaka mingi wa Kenya Daniel Arap Toroitich Moi ukiingia katika uwanja wa michezo wa Nyayo ambako ibada ya wafu inafaa kufanyika baada ya kipindi cha siku 3 cha Wakenya kutazama mwili wake katika makao ya bunge la Kenya. Na Rais Kenyatta ametaja kwamba hii ni hafla ya kitaifa na hivyo basi kila Mkenya atapewa nafasi ya kuweza kueleza yale ambayo alimjua kuhusu Rais Moi. Huu ukiwa tu ni utaratibu unaoendeshwa na jeshi la Kenya kama heshima za mwisho kwa aliyekuwa kamanda wa jeshi nchini Kenya wakati akiwa rais wa taifa hili la Afrika Mashariki. Mwili wake umepiga mzunguko katika uwanja huu wa Nyayo, wa mchezo wa Nyayo, ikiwa ni ishara kwamba zipo taratibu zinazofuatwa na wanajeshi wa Kenya ili kumpa heshima. Na hapo jeneza lake limewekwa katika limefungwa na bendera ya Kenya, ikiwa ni ishara kwamba ni heshima za mwisho kwa aliyekuwa kamanda wa majeshi ya Kenya wakati akiwa rais wa Kenya kati ya mwaka wa 1978 hadi mwaka 2002. Rais Moi ametajwa na wengi nchini Kenya kuwa kiongozi aliyetumikia nchi yake kwa kujitolea, akiwa kiongozi ambaye alihudumu sana zaidi ya mwingine yule baada ya kutua madaraka kutoka kwa aliyekuwa rais wa kwanza wa Kenya, mwanzilishi wa taifa hili hayati Jomo Kenyatta mwaka wa 1978. Na baada ya mzunguko huu katika uwanja huu wa Nyayo, basi itakuwa ni kipindi kingine cha kwanza cha kuanza kutekeleza ratiba ambayo itaendeshwa mbele ya macho ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambapo viongozi mbalimbali watapata nafasi ya kuzungumzia kile ambacho Moi alikisimamia na taifa liloacha katika mikono ya rais wa tatu wa Kenya Emilio Mwai Kibaki. Baada ya mzunguko huo katika uwanja huu wa Nyayo, msafara wa rais mstaafu Daniel Arap Toroitich arap Moi aliongoza Kenya kwa muda mwingi. Sasa ni kipindi rasmi cha kuanza misa ya wafu kwa heshima zake, na tayari Rais Kenyatta amewasili na wageni rasmi ambao baadhi yao ni marais kutoka nchi za Afrika ambao pia wamekuja kutuma risala zao za rambirambi. Kwa hivyo tunataraji kwamba mengi yatazungumzwa, hasa wengi ambao Rais Moi alifanya nao kazi katika mabaraza mbalimbali, katika mikutano mbalimbali, na tunataraji kwamba wengi watazungumza wakati wao walipokuwa wakitangamana na rais huyu mstaafu. Kwa hivyo baada ya msafara huo tunataraji kwamba sasa itakuwa zamu ya ratiba kuanza kutekelezwa rasmi na viongozi mbalimbali kuzungumza, familia kuzungumza, na baadaye tutakuwa na ibada ya mwisho ambayo itakuwa ni ya kumpa heshima za mwisho Rais Moi. Na hapa viongozi mbalimbali pia watatoa kauli zao kuhusu utendakazi wa serikali ya Rais Moi katika kuweka vyama vingi nchini Kenya wakati huo baada ya kumrithi rais mwanzilishi wa taifa la Kenya Jomo Kenyatta. Na hapo kesho tunataraji katika eneo jimbo la Nakuru ambapo kutakuwa na hafla ya mazishi, Wakenya wengi wa kujitokeza kule na kuzungumzia umuhimu na maisha ya Rais Daniel Arap Toroitich Moi. Kutoka kwangu hapa katika uwanja wa Nyayo, mimi ni Kennedy Wandera kwa niaba ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.